Asante, mimi naitwa Suleiman Abdullah Salim, ni katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji Zanzibar. Asante sana, niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari kutoka Swahiba FM Radio pamoja na Pena TV. Kwa ujumla ni kwamba kupitia sheria iliyoanzisha Tume ya Utangazaji, sheria namba 7 ya mwaka 1997 imeipa jukumu Tume ya Utangazaji Zanzibar. Moja ni kusimamia vyombo vyote vya habari ambavyo vinafanya kazi zake Zanzibar. Vyombo hivyo vya habari vinajumuisha pamoja na magazeti, televisheni, redio pamoja na mambo ya online haya. Sasa hivi tunafahamu kwamba maendeleo ya teknolojia ya habari yamekuja kutoa platform nyingine, uwanja mwingine mkubwa sana wa online TV pamoja na online radio. Kwa hiyo yote hayo Tume ya Utangazaji ndiyo tumepewa dhamana hiyo. Lakini eneo la pili ambalo tumepewa dhamana ya miongoni mwa majukumu ya Tume ya Utangazaji ni kugawa rasilimali masafa. Tunafahamu kwamba huwezi kuwa na kituo cha redio kwa sasa bila ya kuwa na frequency. Kwa hiyo jukumu la kugawa frequency kwenye vyombo vya habari vya redio ni jukumu letu, pamoja na wale wamiliki wa wasambazaji maudhui, zile kampuni za usambazaji wa maudhui, kwa mfano kama ZMUX pamoja na Star Times ambao tuko nao kwa Zanzibar, hao pamoja na Zanzibar Cable tunao na Coconut TV na wengine wote hao, frequency zote hizo pamoja na nyinyi wenyewe Swahiba na wengine wote tumekuwa tukizigawa sisi Tume ya Utangazaji. Hilo ni jukumu letu la pili. Jukumu la tatu na muhimu kabisa la Tume ya Utangazaji ni kufuatilia mienendo za utangazaji kwenye vyombo vya habari hivyo, kwamba vyombo vya habari si tu kwamba tumeviruhusu vifanye hiyo kazi ya kuwahabarisha wananchi na kuwaburudisha na kuelimisha, lakini pia tumepewa jukumu la kufuatilia, je, wanaifanya kazi hiyo kwa mujibu wa taaluma, professionalism, au wanafanya tu ili mradi kwamba kuwafurahisha watu wengine. Kwa hiyo jukumu hilo pia ni miongoni mwa majukumu yetu ambayo tumepewa, kufuatilia hali ya utangazaji na zile professionalism kwamba zinakuwa observed, wanazi observe na wasifanye kinyume na. Lakini jukumu jingine la nne na muhimu ni utoaji wa leseni za utangazaji. Ni kwamba kwa mujibu wa taratibu zetu ni kwamba kabla ya chombo cha habari hakijaanza kazi zake ni lazima kije kifanye maombi ya kuomba leseni ya utangazaji, na baada ya hapo sasa sisi tunawapa masharti huyo muombaji kwamba ili tuweze kukupa leseni lazima tuweze kujua kiwango chako cha fedha, capital yako ikoje, mtaji ulionao unataka kuanzisha chombo cha habari. Lakini pili tujue technicality, nguvu kazi ya hao wao wanahabari wenyewe, unao wangapi, wenye sifa gani, certificate, diploma, degree au masters au hata PhD. Lazima tujue wale watu ambao utaanza nao na ni wangapi. Pengine nitaanza na waandishi wa habari wanne au watatu wenye sifa za degree au wenye sifa za masters, utatuambia. Sheria mpaka sasa hivi iko kwenye mchakato na tunaye mwenyekiti pamoja na timu imeanzishwa maalum ambayo inasimamia ile sheria ya vyombo vya habari. Sheria hile lengo lake ni kuja kuitambua rasmi. Mpaka sasa hivi waandishi wa habari mnafanya kazi zenu, lakini ni kama tu wengine wanajitolea, wengine hawajui stahiki zao hawapati, wengine hawana mikataba. Kwa hiyo kifupi, kuna fujo kubwa sana linafanyika kwenye vyombo vya habari huko. Kwa hiyo sheria hii inakuja kurasimisha huu uandishi wa habari. Mwandishi wa habari anatakiwa awe na sifa gani? Na kwa sifa ya kuanzia ni kwamba mwandishi wa habari atalazimika awe na diploma, ndio kiwango cha kwanza cha elimu. Kwa kinamtambua mwandishi wa habari mwenye diploma kwamba ndio mtaalamu, ndio professionalism. Sawa, eh? Kwa hiyo sheria hii iko kwenye mchakato na iko katika hatua nzuri. Kwa sasa hivi wameshaikabidhi ile kamati iliyopewa jukumu hili, wameshakabidhi serikalini na kuna hatua zake, kuna makatibu wakuu waipitie, baadaye itakwenda Baraza la Mapinduzi na baada ya hapo itakwenda Baraza la Wawakilishi kwa ajili ya approval na itarudi kwa ajili ya matumizi ya sheria. Kwa hiyo tunakwenda, sheria iko katika status hiyo, na tunategemea baada ya sheria ile basi ukweli tasnia ya vyombo vya habari sasa itakuwa haifanywi tu na wale Mahakazi watu wa kila mtu yeye ni mwandishi wa habari tayari. Itafanywa na kazi kwa mujibu wa professionalism na watu watabaki kwenye utaratibu na watatupunguzia sisi shida. Ile sheria itakuja kutupunguzia shida hata sisi Tume ya Utangazaji. Sasa hivi tunapiga kelele nyingi, yani mambo ya watu wanafanya defamation, watu wanashindwa kubalance story, watu wanafanya tu ni kwa sababu hatuna sheria na hatuna nguvu. Lakini ukishakuwa na sheria sasa, maana ile sheria itaweka utaratibu na tasnia ya habari itaenda kufanya kazi kwa nidhamu kubwa. Tathmini, nimefanya ziara ndugu mwandishi wa habari, nimefanya ziara kwenye vyombo vyote vya habari baada ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuniteua tarehe 28 Septemba mwaka jana 2021. Nilichokifanya kitu cha kwanza ni kuvitembelea vyombo vyote vya habari kuweza kujua uwezo wao wa kitaaluma, wana wafanyakazi gani wenye uwezo gani, lakini kuweza kujua changamoto ambazo wako nazo na mafanikio. Na hayo ndio maagizo ya Mheshimiwa Rais, ni kwamba hataki tufanye kazi tukiwa ofisini tunazunguka na viti, badala yake tuende tukazungumze na wadau, tukasikilize shida za wadau. Kwa hiyo tathmini yangu niliyoiona kwamba kuna tatizo sana kwenye vyombo vya habari, na hasa zile redio za jamii zile, ndio nimekuta kuna shida kubwa sana. Hali za uchumi za zile redio ni mbaya sana. Lakini ukija kwenye vyombo vingine vya habari, ukiacha mbali hizi redio jamii, nimekuta kwamba pia wameathirika sana na swala la COVID, uviko 19, kwa sababu matangazo mengi yanatoka kwenye kampuni binafsi hizi, mahoteli pamoja na mabenki haya. Sasa kwa sababu wanategemea matangazo kutoka huko hivi vyombo vya habari, wakajikuta kwamba uviko 19 hii imekuja kuathiri sana biashara yani. Kwa hiyo tathmini yetu ni kwamba hali haikuwa nzuri sana kwa mwaka uliomalizika huu 2021, lakini alhamdulillah tumeshuhudia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amepata fedha zile bilioni 230 na yeye mwenyewe akaongeza bilioni nyingine 230. Kwa ujumla tuna bilioni 460 ambazo Mheshimiwa Rais tayari ameshaziingiza kwenye uchumi ili kuleta ahueni ya kibiashara na hali. Kwa hiyo fedha ile ikizunguka huko, manake mabenki yatafanya kazi vizuri, wajasiriamali watafanya kazi na matangazo sasa nyinyi mtaanza kuyapata wamiliki wa vyombo vya habari, na hali ile itaanza kuwa nzuri. Kwa hiyo itasaidia sasa kunyanyua mapato ya vyombo vya habari, lakini hasa sisi Tume ya Utangazaji sasa tutapata ahueni kwamba badala ya kwamba tunapigwa saundi sana bana, hali mbaya, sijui hatuwezi kulipa ada na nini. Kwa hiyo hiyo pia itatusaidia, Mheshimiwa Rais atakuwa ametusaidia baada ya fedha zile kuziingiza kwenye mzunguko wa uchumi. Kwa hiyo tunategemea mafanikio kwa sasa. Asante sana. Nikijibu swali lako ni kwamba ikitokezea kinyemela, hilo ni kosa kisheria, na tukijua sisi tume tukipata taarifa kwamba yupo mmiliki wa chombo cha habari fulani, kwa mfano X, ameshafanya hilo. Kwa hiyo hatua manake ya kwanza sisi ni kumnyang'anya hiyo leseni yake ya utangazaji, na badala yake tunampiga penalty kwa sababu amefanya kinyume na leseni yake, maombi ya leseni yake yanavyomtaka. Ni kwamba utaratibu ni kwamba eneo la Dar es Salaam na eneo la Unguja kifrequency, na hilo tuko pamoja kwa sababu tunayo MOU na sisi na TCRA, ni kwamba frequency tunazozitoa za Unguja na Dar es Salaam, hili eneo ni moja kifrequency. Kwa hiyo anayeanzisha chombo cha habari Unguja anao uwezo pia wa kwenda kufanya kazi Dar es Salaam kupitia frequency zile zile ambazo tumempa hapa Zanzibar alizopewa na Tume ya Utangazaji. The same case kwa mtu ambaye yuko Dar es Salaam anao uwezo kupitia frequency zile zile kufanya kazi Zanzibar. Inamruhusu, sheria inamruhusu hivyo kwa sababu eneo la Pemba na Tanga ni eneo moja kifrequency, eneo la Unguja na Dar es Salaam ni eneo moja kifrequency. Kinachotakiwa tu hapa ni kwamba hicho chombo cha habari ambacho kinataka kutanua uwezo wake kwenda Dar es Salaam kije kitutaarifu sisi mamlaka hii ambayo ni Tume ya Utangazaji kwamba nakusudia kwamba kutanua soko hili kwenda kwenye soko kubwa zaidi la kibiashara Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunaomba tupate ridhaa yenu, na sisi tutaandika barua, tutampa utaratibu huo, atakwenda. Lakini akifika Dar es Salaam kule kuna regulators mwingine TCRA. Kwa hiyo ataenda kufanya kazi hiyo ya utangazaji, lakini akifuata masharti ya TCRA. The same case, yule ambaye amepewa frequency na TCRA Dar es Salaam akija Unguja, manake atakuja kufuata masharti ya Tume ya Utangazaji kwa frequency ile ile aliyopewa na TCRA. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja sana na wenzetu wa TCRA, lakini kikubwa kinachotakiwa ni Kuobserve zile ethics za uandishi wa habari na utangazaji na kuiona, kuipa heshima Tume ya Utangazaji ambayo imekupa leseni, na badala yake usije ukaiona kwamba haina mpango wowote ukafanya unavyotaka. Ukifanya hivyo sisi tutakufungia, itabidi lazima tuchukue hatua. Asante. Sisi lengo letu si kutia hofu kwenye vyombo hivi vya habari wakati tunatoa notice zile. Lengo ni kuwabakisha wamiliki wa vyombo vya habari kwenye mstari, kwa sababu unapokuja Tume ya Utangazaji kuomba leseni, nataka nianzishe chombo cha habari, yapo masharti, na nilitangulia mwanzoni kukuwafahamisha kwamba tunakupa utaratibu huu. Ni lazima tujue capital yako, mtaji ulionao, tujue technicality yako, una wataalamu gani, ma engineers pamoja na watangazaji, sawa eh? Na sasa vitu hivyo vyote vina include. Sasa sisi tunasema bodi yetu ikishakaa, tunayo bodi hapa ya management ambayo inashughulika na kufanya maamuzi mbalimbali ya Tume ya Utangazaji. Inasema kwamba huyu anazo sifa za kupewa na huyu kutokana na mtaji wake huu, hata tukimpa hii leseni ya kuanzisha chombo cha habari atakuja kutusumbua huko mbele, kwa sababu fedha yake ni chache. Sisi hata tukija tukitaka tozo zetu zile za mwaka, kwa sababu hii leseni tunakupa kila mwaka unatakiwa uilipie, urenew, kuonyesha ule uhalali na uwepo wako kwamba katika biashara hiyo. Sasa ikitokezea kwamba mwisho wa mwaka tunakwambia bwana tulipe leseni yetu, unasema maana yake hali ngumu. Maana yake kumbe wewe hukujitayarisha kuingia kwenye biashara hii, kwa sababu biashara utangazaji ni very expensive. Lazima mtu ujipange kweli, sio kila mtu tu anaweza kuanzisha biashara ya utangazaji. Kwa hiyo tunapotoa zile notisi, huwa lengo letu manake ni kuwaweka watu kwenye mstari kwamba waje kufanya malipo kupitia madeni yale. Na cha kusikitisha sana ni kwamba baada ya kurithi hichi kiti cha katibu mtendaji, nimekutana na hayo mazingira. Vipo vyombo vya habari ambavyo kwa muda mrefu yani vimekaa tu, baada ile leseni waliopewa ya mara ya mwanzo kuambiwa kwamba sasa ruhusa anzisheni, wamekaa kipindi cha miaka 3 wameshindwa kuja kulipa ada za leseni za kurenew kila mwaka. Sasa chombo kama hicho, kwa mujibu wa sheria, mimi natakiwa nichukue hatua. Manake mtu akishindwa kulipia leseni yake, manake hawezi tena kuendelea na hiyo biashara. Inatakiwa mimi ninyang'anye frequency, nimfutie na frequency hizo nimpe mtu mwingine ambaye yuko tayari kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo nilichokitoa, manake nimetoa hizo barua, na niwaambie sana wamiliki wa vyombo vya habari, niko serious kabisa na Tume ya Utangazaji iko serious kabisa ile. Sasa yule ambaye anahisi kama labda tunatania kwenye hizo notisi tulizozitoa, asubiri zile tarehe zifike. Na bahati nzuri Alhamisi ya wiki hii mimi ndo nakutana na bodi yangu. Bodi ndio inayofanya maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo tayari nimeshaandaa orodha ya vyombo vyote vya habari ambavyo vina madeni ya siku nyingi, wameshindwa kuja kulipa Tume ya Utangazaji. Sasa hatua tutakwenda kuchukua, na hatua tutakazofanya ni maanake tutasitisha kutoa huduma kwa vyombo hivyo vya habari, na tutaomba hizo frequency zetu. Wao si hawako tayari, tutawapatia ambao wako tayari kufanya biashara, na wao wataendelea na biashara nyingi. Zipo biashara nyingi za kufanya. Bahati nzuri Zanzibar ni eneo la kibiashara. Unaweza ukaamua kuelekeza kwenye maduka ya kuuza hardware, unaweza ukaenda kwenye masuala mengine ya kuuza vitu vya mziki, unaweza ukauza urojo, chips, zote ni biashara. Kwa hiyo kama biashara ya utangazaji imekushinda, kiroho safi, utatukabidhi tu frequency zetu, utaacha hiyo biashara, zile frequency sisi tutazireserve. Akitokea mtu ambaye anahitaji tutampa kwamba wewe hauko tayari tena. Kwa hiyo tutafanya hayo maamuzi na bodi inakwenda kukaa wiki hii, tutafanya maamuzi na nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi. Tutaitisha kikao na waandishi wa habari wote, tutaitisha press conference na tutautangazia ulimwengu mzima, kwa sababu katika vyombo vyetu vya habari vipo vya online pia. Kwa hiyo taarifa hii itafika. Kwa hiyo baada tu ya kikao cha bodi tunakwenda kuchukua hatua, na ni kwa sababu hao ambao wamepewa dhamana ya kufanya hiyo kazi wameshindwa kufanya kazi hiyo. Ndugu yangu, sheria inaenda sambamba na wajibu. Kwa hiyo mmiliki wa chombo cha habari alipaswa kufanya wajibu wake ili haki itendeke. Kwa sababu ameshindwa kutekeleza wajibu, haki haikutendeka, ndio maana tunachukua hatua. Kwa hiyo wale wote ambao wametekeleza wajibu wao, wamiliki wote wa vyombo vya habari ambao wamekuja kulipia leseni zao wakawa wako vizuri, wataendelea kuuhabarisha umma, wataendelea kuielimisha jamii. Lakini wale ambao wameshindwa, excuse us, watusamehe tu, tutachukua hatua.
Asante sana. Moja miongoni mwa vitu ambavyo nimevirithi kwenye hii taasisi, unajua nina miezi mitatu mimi toka nimefika, ni hilo kwamba yapo maombi mengi hususan kwa upande wa Pemba yalikuwa yamekaa sana yani. Wakati utaratibu ni kwamba kikao cha bodi huwa ndo kinapitisha haya maombi, na kikao cha bodi kimewekwa kwa utaratibu kila baada ya miezi mitatu kikae. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya kuwa na malimbikizo hayo ya maombi mengi mapya ya hizo online. Ilitakiwa tu kila baada ya miezi tatu maombi yale katika ajenda ambazo zinapelekwa kwenye bodi iwe ni ajenda mojawapo ya kupitisha maombi mapya wa umiliki wa vyombo vya habari, na mtu kama kakidhi anastahiki, balaki alitakiwa apewe leseni na aanze biashara hiyo. Kwa hiyo tumeanza, na bahati nzuri mimi nimeshampa maagizo mratibu wa Pemba kule pamoja na hapa Unguja, afisa leseni pamoja na mrajis. Hayo maombi yote tunakwenda kuyapeleka kwenye kikao cha bodi. Kwenye kikao cha bodi hichi ambacho tunakwenda kukaa kesho kutwa Alhamis, ni kwamba moja ya ajenda ambazo tunaweza kuzijadili ni maombi mapya ya vyombo vya utangazaji, kwa sababu lengo letu la Tume ya Utangazaji manake ni kuhuisha vyombo vya habari viwe vingi zaidi, vifanye kazi na sio kuvipunguza. Kwa hiyo hata ili tukio ambalo tunaenda kufanya baada ya bodi kunipa kulibariki ili ya kwenda kuvifungia baadhi ya vituo, manake halinipi happy sana, halinipi furaha, lakini inabidi nifanye ili kuwaweka watu kwenye utaratibu. Lakini lengo hasa la Tume ya Utangazaji manake ni kuhuisha utangazaji, manake vyombo vya habari vingi zaidi vipewe nafasi, vitangaze. Na hayo ilikuwa ndo maneno yangu baada tu ya kiapo changu pale Ikulu. Aliniuliza mtangazaji Faruk Karim kwamba je, tutegemee sasa tunaenda kuvifungia vyombo vya habari? Nikamwambia hapana, uwepo wangu mimi katibu mtendaji Tume ya Utangazaji na Tume ya Utangazaji yenyewe haipo kwa ajili ya kuvifungia vyombo vya habari, badala yake ni kuvisimamia vibaki kwenye utaratibu, viimarishe shughuli ya utangazaji. Kwa hiyo maombi hayo na kuahidi ndugu mtangazaji kwamba yanakuja kwenye bodi yetu kesho kutwa, yatapitishwa yale ambayo yana sifa ya kupitishwa, kwa sababu hatutopitisha tu ili mradi kwamba maombi yameletwa ukasema tupitishe yote, no. Tutachambua tujue ipi nyeupe ipi nyeusi, tujue yale mambo ambayo nimekwambia kwamba ili tukupe leseni lazima tuviangalie vitu, tutaviangalia, na asiyestahiki ambaye sifa zake hazikutimia hata afanye kafara huko hatutoweza kumpa. Asante sana kwa swali zuri sana. Na katika ziara yangu hili ambayo niliifanya kwenye vyombo vya habari, wewe mwenyewe ulikuwa ni shahidi wakati nilipofika katika kituo cha Swahiba. Ni katika vitu ambavyo nilikuwa navielekeza ni hilo kwamba tuhakikishe kwamba waajiri tunao waajiri wanakuwa na mikataba na stahiki zao za ZSSF na mambo mengine yote yanalipwa, mshahara yao ilipo kwa wakati na kwa viwango ambavyo serikali imeelekeza. Lakini kubwa zaidi tuwasimamie kuhusiana na professional ethics. Manake niliwaambia kabisa kwamba wahariri wafanye kazi yao, kwa sababu uzoefu wa hii miezi mitatu niliokaa nimekuta kwamba yamekuja malalamiko mengi hapa, watu wakiwa wanakuwa defamated, mtangazaji akishakaa kwenye chombo cha habari anajifanya kama yeye ni DJ, kazi kuprovoke, ha observe ethics, hafanyi chochote, ni uharibifu mkubwa. Kwa hiyo nikawaambia wahariri, simamieni kazi yenu. Msiposimamia kazi ya uhariri, mimi Tume ya Utangazaji nitachukua hatua. Sasa katika kuliweka sawa hilo na kwa kujibu swala lako ni kwamba tumeshatoa maelekezo hayo, na nimewaambia katika kipindi ambacho mimi nitakuwa katika kiti hichi, maanake nitasimamia kwa karibu sana vyombo vyote vya habari wamiliki. Malalamiko mengi niliwakuta walikuwa wanalalamikia sana Uviko, kwamba mwaka uliomalizika hali ilikuwa ngumu, biashara ilikuwa ngumu, wakawa kama wanaitumia hiyo ni justification ya kutolipa stahiki za wafanyakazi wao na nini. Sasa hizo justification zimeisha, Uviko umeisha. Mheshimiwa Rais amesha indozi fedha, mzunguko wa fedha unaenda kuwa mzuri, biashara inaenda kuimarika. Kwa sasa kisingizio kile hakipo. Kwa vile hakipo sasa, wamiliki wa vyombo vya habari, na hiyo ndo salamu yangu, tutakwenda kusimamia hilo. Hilo nimelipata ni katika malalamiko ambayo nimeyapata katika ziara yangu. Moja ilikuwa ni hilo, wamekuwa wakilalamikia. Nimekwenda Radio Nuru, nimeenda na maeneo mengine, wamezungumza hivyo. Ujumbe wangu niliowaambia ni mmoja tu, ili chombo cha habari, na nimewaambia wamiliki wa vyombo vya habari, ili uwape heshima waandishi wako wa habari, mmiliki wa chombo cha habari, hakikisha umewakatia press waandishi wa habari. Hicho tu.
Ukisha wakatia press, na bahati nzuri ni 20,000 kwa mwaka mzima. Ukisha mtu mwandishi wa habari akishakuwa na press card, manake huyo tayari ushampa heshima yake. Manake ana uwezo wa kwenda popote, kama ni Ikulu, kuna function ya rais, ukisha kwenda na press manake unaruhusika automatic. Hawezi kukuzuia kwa sababu wewe ni mwandishi unayetambulika na serikali, kwa sababu inayotoa press card ni idara ya habari maelezo. Kwa hiyo nilichowaambia, na huo ndio ujumbe wangu hata kwenu nyinyi Swahiba FM na wengine wote wamiliki wa vyombo vya habari, waambieni wakukatieni press card kupitia idara ya habari maelezo. Mkisha kuwa na press card utakwenda kwenye function yote. Na bahati nzuri baada ya hilo wapo, kwa mfano kuna TV moja inaitwa Haiba imefunguliwa karibu, ipo Mpendae pale, nao niliwapata malalamiko hayo. Bahati nzuri baada ya kuwapa ujumbe ule haraka sana, yule mmiliki kaenda kuwakatia press card. Tumekuja kwenye tukio kubwa la sherehe za mapinduzi za miaka 58 pale Amani. Wale waandishi wa habari nimewaona pale mbele wananipungia mkono, mimi nilikuwa niko kwenye jukwaa kubwa na wamevaa zile press card, nikasema alhamdulillah, kumbe hili linawezekana. Kwa hiyo ujumbe wangu ni huo kwamba wamiliki wa vyombo vya habari wawakatie press card. Lakini pili, ujumbe katika hilo mbaya, press card zitakufanya uwe na heshima. Lakini jengine, ndugu zangu, ni mavazi. Waandishi wa habari mmekuwa mnavaa ovyo. Yaani mwandishi wa habari unakutana naye kama kibaka vile. Kama kibaka yani. Amevaa t-shirt sijui na jeans umetoboa imechanwa huko kwenye mafuti. Are you serious? Sasa that is ni katika vitu ambavyo nimezungumza na wamiliki wa vyombo vya habari. Niliitisha kikao hapa ofisini kwangu nikawaambia, jamani, hebu nendeni mkawasimamie vijana wenu. Maoni yangu kwa vyombo vya habari Zanzibar, vifanye kazi kwa maadili ya utangazaji, lakini kubwa zaidi wale ambao hawajaja kufanya malipo kwenye tume ya utangazaji kuhusiana na leseni zao, zile malipo yale ya ada ya mwaka, waje kufanya hivyo, kwa sababu tumeshatoa barua mbalimbali za kusema kwamba tunakwenda kuvichukulia hatua vyombo ambavyo vimeshindwa kusimamia leseni zake. Na niwaambie kwamba tume ya utangazaji na Dr. Hussein yuko serious kwenye jambo hili. Katika maagizo ambayo nimeyapata mimi ni kwamba nichukue hatua kwa vyombo vyote vya habari ambavyo vinafanya kazi ya biashara bila utaratibu. Na si Dr. Hussein tu amenipa maagizo hayo kama mteule wangu, lakini pia ripoti ya Kagi tumeiona kwamba katika ripoti ya Kagi ambayo tume ya utangazaji sisi tumeguswa, imekuta kwamba kuna madeni mengi, kuna vyombo vya habari vinaendelea na biashara ya utangazaji wakati leseni zao zilipaswa ziwe zimeshafutwa siku nyingi, miaka mitatu iliyopita. Ingekuwa hadithi tu kwamba kulikuwa kuna chombo kinaitwa sijui Coconut, sijui kinaitwa nini, huo unatolea mfano, lakini hiyo ni kutokana kwamba watu wameshindwa kulipia leseni zao. Kwa hiyo hatua hizo tutakwenda kuzichukua, ni kwa sababu tu Mheshimiwa Dr. Hussein ametuagiza kwamba kila taasisi ambayo imepewa dhamana ya kusimamia mapato ihakikishe inasimamia mapato. Na bahati nzuri mapato hayo ambayo mnayalipia vyombo vya habari sio kwamba yanakuja hapa tume yanakuja kunifaidisha mimi Suleiman na watendaji hapa. Hapana. 60% inapelekwa hazina kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia makundi mbalimbali ambayo ameahidi, lakini 40% ndio inabaki kwangu mimi hapa kusaidia uendeshaji wa kila siku za serikali. Kwa hiyo wakilipa hizi fedha wasije wakaona kwamba wanailipa tume, wanailisaidia serikali, wanamsaidia Mheshimiwa Rais kuendeleza yale ambayo amewaahidi wananchi wa Zanzibar, kama kuwajengea barabara, kuwajengea dawa, kununua na mambo mengine yataenda kwa 60%. 40 tu ndio inanisaidia mimi uendeshaji wa shughuli za kila siku. Kwa hiyo yakifanyika hayo, ujumbe wangu kwao ni kwamba endeleeni kufanya kazi kwa mashirikiano, na mimi ofisi yangu niko tayari na watendaji wangu nimeshaweka tayari, muda wowote waje tushauriane, tuzungumze namna ya kuhuisha biashara ya utangazaji Zanzibar, na tunategemea inshallah yajayo ni neema tupu kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameahidi hilo.